Usiku wa mwaka mpya, meneja wa TFS wilaya ya Mlele, afisa mhifadhi mwandamizi John Mkalakwa amesema.
Tumeweza kufanikiwa kukamata gari tatu ambazo zilikuwa zinasafirisha mazao ya misitu kinyume cha utaratibu. Gari hizo ni namba T 919 AHL Kenta, T 392 DSM Kenta, lakini kuna Land Rover T 816 AMF ambazo zilikuwa zinasafirisha mazao ya misitu kinyume cha utaratibu.
Naye mkuu wa wilaya ya Mlele Alhaji Majid Mwanga amewataka wafanyabiashara wa mazao ya misitu kuacha tabia ya kutorosha mazao ya misitu.
Madam binadamu anafika katika eneo ambao wanakata miti, madam binadamu anafika sehemu ambao wanalima shamba, madam binadamu anafika katika eneo ambao wanachungia ng'ombe, tutawafikia. Hakuna jambo lolote, hakuna mbao yoyote, hakuna zao la msitu, hakuna uhalifu wowote ambao utakatiza katika wilaya hii. Sisi vyombo vya ulinzi na usalama tumejipanga, wako vizuri ya kuhakikisha kwamba mazao yetu haya yanakuwa salama.
Kwa upande wake, mmiliki wa gari iliyokamatwa na magogo yaliyokuwa yamefunikwa na ngozi, Bi Lea Kimaro, amedai kuwa hakuwa anafahamu mzigo uliobebwa kwenye gari yake.
Sasa mimi ndo nimeshindwa kuelewa jamani, mimi sijui chochote, sielewi kitu chochote. Mimi nimejikuta tu niko hapa kutafuta gari yangu, nimeitafuta. Wale vijana wanachoniambia sicho. Nachoomba mimi wamiliki wa magari wafanye biashara, lakini wasiwaamini wale vijana. Hicho tu, hicho tu, maanake uaminifu nao umekuwa mdogo baba.
Halmashauri ya wilaya ya Mlele inazungukwa na hifadhi za misitu zenye miti ya asili aina mbalimbali.